Moja, naomba kwanza kuwashukuru serikali ya Ufaransa. Tumepokea hii leo vifaa vya tiba ya kupambana na janga hili la COVID. Kwa hiyo mimi napenda kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwa niaba pia ya wizara zetu, Wizara ya Afya, Wizara ya Mambo ya Nje, kushukuru sana kwa huu msaada mkubwa ambao tumepokea leo. Hii inadhihirisha mahusiano mazuri ambayo tuko nayo na serikali ya Ufaransa. Mnajua hivi majuzi Mheshimiwa Rais alikuwa kwenye ziara huko Ufaransa, na mojawapo ambayo yalitokana na ziara hiyo ni kwamba hao wataendelea kutusaidia hasa katika kupambana na hili janga la COVID, pamoja of course na mashirikiano mengine wamekuwa wanatusaidia katika sekta mbalimbali, sekta ya elimu, sekta ya miundombinu, ya nishati. Kwa hiyo ni na of course na katika kukuza biashara na uwekezaji. Kwa hiyo mnaona kwa kweli mahusiano yetu na serikali ya Ufaransa yanazidi kuboreka, yanazidi kuimarika na tuko karibu sana. Kwa hiyo leo Mheshimiwa Balozi wa Ufaransa ametukabidhi hivi vifaa ambavyo mnaviona hapa nyuma yetu. Napenda kushukuru. Ambassador, Excellency, I was just telling the Tanzania public to thank the government of France for this important donation that you have provided to the government of the United Republic of Tanzania in terms of the equipment in the fight against the COVID pandemic. I was also appreciating that the growing and strengthening of our relations and following the recent visit of Her Excellency President Samia Suluhu Hassan in France, this is one of the testimony of the increasing relations, growing of our relations between France and Tanzania. So I would like, on behalf of the government of the United Republic of Tanzania, to thank most sincerely the government of the France for this kind donation, but also to assure you of our continued collaboration and cooperation in strengthening our bilateral relations.